Akikutana na bondia wa aina yoyote yule kwamba yani atacheza naye vizuri na atapigwa tu. Umeona?
Namna mpinzani alipokuwa akicheza na Ibra, kuna kitu cha tofauti umekiona, pengine mnaenda kukifanyia kazi kwenye gym?
Katika kumfanyia kazi Ibra, sio kwamba ni Ibra ni mbovu au sio kwamba ni mbaya. Umeelewa? Ibra amekutana na mtu ambaye yeye anataka ingie ndani tu acheze, umeona? Anajifunga, umeona? Sasa ndio maana nikamwambia kwa sababu anajifunga huyu, inabidi yani wewe mchokoze, piga mbavu, piga pakati za kumfungua ili afunguke ili umpige. Ndio maana jinsi ya uko panazipiga zipate kwa tunaziwini, na vile vile yule kwa katika mitego yake yule pale alikuwa anapiga anategemea sana right na left hook. Ndio mitego yake ambayo mikali. Sasa katika mitego yake ile pale sisi tunamwambia kabisa usiingie katika mitego yake. Tembea naye, wewe piga ngumi ambazo tukukufundisha, kwa hiyo kacheza naye, umeona matokeo yameenda vizuri.
Shukrani sana.
Kama kawaida, mimi ndo kocha msafi kama kawaida, hatari.
Asante sana. Shukrani. Shukrani sana. Bwana promoter, tuambie hawa mabondia changamoto ya kuwapata ilikuwaje?
Yes. Changamoto ya kuwapata haikuwa ngumu sana kwa sababu sisi kama tulivyokuambia Mr. Somba, sisi tuna scout ya kutosha, na tulikwambia kabla siku wakati tunaanza fight ya Mwanza, tukakwambia tuna watu tumefanya research zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo tuna scout, tuna vipimo vyetu vya kuzuru bondia wenyewe.
Jamani, aliokota hiyo simu ya msaidizi ubalozi wa China Atoshi $1,000 Piga kelele.
Kwa hiyo tulikuwa tumejiandaa vya kutosha na haijaisha hii bado kabisa. Hii ni rehearsal. Unaweza ukaona kila muda tunapanda. Tumeanza ya Mwanza ilikuwa kali kidogo na ule bondia kutoka Filipino.
Aliokota simu aina ya iPhone ya msaidizi wa ubalozi wa China Tanzania anapata zawadi ya $1,000.
Hii hapa tumeiona disaster, itakayokuja itakuwa ni zaidi, itakuwa ni funga mwaka. Mwaka huu.
Kama umekota naomba utusaidie tafadhali.
Tunahitaji majibu kutoka kwako, kwa maana kwamba wewe ndio mwandaaji wa hili pambano,
Kama umekota naomba
Ndio.
wewe ndio ambao umekuwa nyuma ya kuhakikisha mpaka pambano linafanyika.
utusaidie, njoo hapa kwenye stage, tutakupa zawadi ya dola shilingi
Ndio.
Mkataba kati yako wewe na bondia Bongani ulikuwa wa raundi ngapi?
1,000 za Kitanzania.
Kwa maana kwamba yeye anashangaa pambano limeisha raundi ya 10, ili hali anasema mlisaini raundi 12 na akaonesha na ushahidi.
Tunaomba tafadhali utuletee hiyo simu, tutakupa zawadi ya $1,000 za Kitanzania.
Ikoje hili?
Ukumbuke iko hivi. Unasaini na bondia miezi 3 kabla.
Lakini pia hata ukiondoka nayo, kwa sababu ina GPRS, utaipata.
Na tulisaini bila title yote ya mkanda wowote. Huu mkanda tumekuja kuupata, ni shida sana kuleta WBC hapa.
Hata ukiondoka nayo hiyo simu ya iPhone utaipata si ndio?
Tumekuja kuupata huu mkanda wiki 2 tu kabla, uweze amini, mpaka tumeufuata Bilbao wiki 2 kabla. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba rules za sheria za huu mkanda ni lazima mwisho raundi 10 tu.
Tunaomba aliokota
Na hata tarehe 15 kuna pambano la Uingereza la WBC, mwisho ni raundi 10 tu.
ya iPhone ya msaidizi wa balozi wa China atuletee jamani, tutatoa zawadi ya shilingi 1,000 dola 1,000.
Kwa hiyo sasa mwenye mkanda wake, rais mwenyewe hawezi akazidi zile regulations zinasemaje. Kwa hiyo sheria ilikuwa vile wakati wako wameshaandaa vile, lakini ile ni uchungu wa kupigwa tu, kwa sababu walishakaa semina. Juzi tumekaa pale Rose Garden, tumekaa semina na wakaambiwa rules za mkanda zilivyo. Kwa hiyo ile ni hasira ya kupigwa tu, lakini yeye mwenyewe alikuwa anajua ni nini ambacho kinachofuatia.
Amehitaji rematch katika kusahisha kile ambacho kimetokea na akionekana kucomplain hasa kwenye hizi raundi 10 alizocheza. Mpo tayari kumwandalia pambano tena la marudiano?
Yeye akitaka kesho kutwa, sisi tutaandaa. Majiha akiwa tayari, sisi tutaandaa. Kwa hiyo muda wote atakaohitaji sisi tutaandaa. Kazi yetu ni kuleta burudani katika industry ya ngumi.
Yeye kuzungumza hivi imewatikisa nyinyi kibiashara, kwa maana kwamba mimi nimenyongwa, nimesaini raundi 12 na kuja kucheza 10 katika kibiashara zaidi kwenu nyinyi.
Sisi ni promoters. Kwa hiyo sisi hatupangi sheria za mkanda. Mwenye mkanda mwenyewe, na nadhani South Africa alikuwa anatuhadisia hapa Mr. Hauch. South Africa wameomba zaidi ya miaka 5 kuomba kupigania ule mkanda. Wameshindikana. Kwa hiyo yeye amepata nafasi yeye kupigana na alikuwa anafikiria na alisema kabisa lazima atampiga Majiha. Kwa hiyo sisi haikutuangusha kibiashara kwa sababu kwanza kabla ya hapo amepigwa knockdown na mara mbili. Sasa kuna sheria, kuna shida gani? Tufanye zingeongezeka raundi 2, kipi ambacho kingetokea hata kama angekuwa vile? Kwa hiyo kwa vyovyote vile mimi nadhani ni kauli za kushindwa, unajua kushindwa kulivyo. Lakini tutakaa naye na nadhani akitulia akili kesho ukienda kumhoji pale hotelini alipo, nadhani unapaki atakujibu vizuri tu kwamba amenipiga. Mahlangu ni muungwana sana.
Na
Ila wale sekandi wake ndo ana shida. Bongani ni muungwana sana.
shida ya masekandi wake kwa wapi?
Masekandi wake ni watu wa kulalamika sana. Tumekuwa tunasumbuana nao sana hapa. Na nadhani tumewapa treatment ya viwango vya juu sana.
Safari ya kurudi kwao South Africa itakuwa lini?
Itakuwa kesho jioni usiku.
Ndio.
Kwa hiyo wana nafasi kuanzia leo mpaka kesho jioni, wanaingia saa 2 airport pale, wanaondoka. Kwa hiyo kuna muda mzuri sana wa kuwasikiliza.
Shukrani sana.
Asante.